Kuruhusu bao dhidi ya Gibril Sillah ni football tu. Yeye akipata nafasi anafunga, sio yeye. Hata jana Faisal angefunga mngeweza kuzungumza hayo hayo, lakini hakufunga, wala hakuna swali kwa nini jana Faisal hakufunga dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni football tu. Muhimu ni kwamba Yanga tuko kwenye focus ya msimu. Focus ya msimu ni ubingwa na bado tuko kileleni. Focus ya msimu ni kumnyanyasa Kolo, bado tumeshamfunga mara 4, tunataka tumkanyage mara 5. Kwenye focus yetu ya msimu si bado tunaishi maisha. Yaani hivi mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Duniani mimi nifungwa na timu zote lakini sio Simba.
Kabisa, sio wewe tu.
Mimi hapa binafsi, yani kama God Yanga, nifungwe na timu zote duniani lakini sio Simba. Nikizungumza, yani kama nitacheza ligi, nitapoteza mechi 3 4 na vilabu vingine, lakini sijafungwa na Kolo na mnyanyasa. Na sidhani kama kuna shabiki wa Simba anaenjoy kufungwa na Yanga. Kama yupo basi aendelee kushangilia Azam akitufunga, alafu sisi tuendelee kushangilia tukiwa tunawafunga. Yaani ina maana viongozi wao wameshindwa kuzicheza mechi dhidi ya Yanga. Wanafungwa na Yanga tu kila siku, ila wao wanaishangilia Azam. Basi waame timu, waame. Sasa hivi wavue jezi za Simba wakashangilia Azam, tujue kwamba Azam ina mashabiki.
Kwamba uteja umepotea tayari.
Usiku mwema.
Uteja umepotea Godi.
Kwa nani? Kwa nani? Azam angalia naye, sisi tumekutana na Azam, nani kafungwa mara nyingi? Kaangalie head to head kati ya Azam na Yanga kwenye michezo yote tunakutana. Yule kwetu ni teja, hakuna timu yoyote ambayo head to head wamekutana na Yanga afu wao wakashinda mara nyingi kuliko Yanga. Kama ipo, sio katika mechi 5. Kwani Azam ana mechi 5 na Yanga au Azam amezaliwa 2007? Anzia 2007 Azam tangu imeanzishwa mpaka leo 7, imeanzia daraja la chini huko shekhe. 2007 daraja la chini mpaka wamesogea 2000 na ngapi ndo 2010 na ngapi ndo mpanda ligi kuu. Kaanzie pale tangu ameanzishwa klabu yao mpaka sasa head to head kati ya Azam na Yanga mashindano yote tulokutana, nani kamnyuka mwenzie mara nyingi? Sisi ndio wababe wa ligi hii. Muhimu wa msimu. Yaani sisi hatuwezi kushindana na Azam eti kwenye swala head to head, tushawafunga mara nyingi. Sisi tunacheza kwenye mahesabu. Tunachotaka msimu ni nini? Tunacheza ligi ili tupate kombe. Nafasi yetu ya kombe ipo haipo? Ipo tena kubwa kweli kweli. Shekhe, sisi tuna enjoy maisha ya watu wa Yanga.
Kwa mfano, jana mmepoteza dhidi ya Azam. Alafu hii leo mtakutana na Simba, mtamfanya nini?
Yaani Simba sisi hata pale tulivyomaliza na Azam, pale pale Simba angeletwa vile vile tuko robo. Tunaweka tena ule mwembe wa uani, tukitikisa tunachukua. Ule mwembe wa uani 4 mfululizo, muulize yeye lini anakumbuka kamfunga Yanga. Ule ni mwembe wa uani. Ule tunadukua tu kila siku kila kukicha. Yaani kama mke umeoa, ukirudi kisheria lazima akupe tendo la ndoa. Yaani Simba ni kama mke wetu, tukirudi anatogea tendo letu la ndoa, tuna enjoy maisha. Kuruhusu bao dhidi ya Gibril Sillah ni football tu. Yeye akipata nafasi anafunga, sio yeye. Hata jana Faisal angefunga mngeweza kuzungumza hayo hayo, lakini hakufunga, wala hakuna swali kwa nini jana Faisal hakufunga dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni football tu. Muhimu ni kwamba Yanga tuko kwenye focus ya msimu. Focus ya msimu ni ubingwa na bado tuko kileleni. Focus ya msimu ni kumnyanyasa Kolo, bado tumeshamfunga mara 4, tunataka tumkanyage mara 5. Kwenye focus yetu ya msimu si bado tunaishi maisha. Yaani hivi mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Duniani mimi nifungwa na timu zote lakini sio Simba.
Kabisa, sio wewe tu.
Mimi hapa binafsi, yani kama God Yanga, nifungwe na timu zote duniani lakini sio Simba. Nikizungumza, yani kama nitacheza ligi, nitapoteza mechi 3 4 na vilabu vingine, lakini sijafungwa na Kolo na mnyanyasa. Na sidhani kama kuna shabiki wa Simba anaenjoy kufungwa na Yanga. Kama yupo basi aendelee kushangilia Azam akitufunga, alafu sisi tuendelee kushangilia tukiwa tunawafunga. Yaani ina maana viongozi wao wameshindwa kuzicheza mechi dhidi ya Yanga. Wanafungwa na Yanga tu kila siku, ila wao wanaishangilia Azam. Basi waame timu, waame. Sasa hivi wavue jezi za Simba wakashangilia Azam, tujue kwamba Azam ina mashabiki.
Kwamba uteja umepotea tayari.
Usiku mwema.
Uteja umepotea Godi.
Kwa nani? Kwa nani? Azam angalia naye, sisi tumekutana na Azam, nani kafungwa mara nyingi? Kaangalie head to head kati ya Azam na Yanga kwenye michezo yote tunakutana. Yule kwetu ni teja, hakuna timu yoyote ambayo head to head wamekutana na Yanga afu wao wakashinda mara nyingi kuliko Yanga. Kama ipo, sio katika mechi 5.
Kwani Azam ana mechi 5 na Yanga au Azam amezaliwa 2007? Anzia 2007 Azam tangu imeanzishwa mpaka leo 7, imeanzia daraja la chini huko shekhe. 2007 daraja la chini mpaka wamesogea 2000 na ngapi ndo 2010 na ngapi ndo mpanda ligi kuu. Kaanzie pale tangu ameanzishwa klabu yao mpaka sasa head to head kati ya Azam na Yanga, mashindano yote tulokutana, nani kamnyuka mwenzie mara nyingi? Sisi ndio wababe wa ligi hii, muhimu wa msimu. Yaani sisi hatuwezi kushindana na Azam eti kwenye swala head to head, tushawafunga mara nyingi. Sisi tunacheza kwenye mahesabu. Tunachotaka msimu ni nini? Tunacheza ligi ili tupate kombe. Nafasi yetu ya kombe ipo haipo? Ipo tena kubwa kweli kweli. Shekhe, sisi tuna enjoy maisha tu watu wa Yanga.
Kwa mfano, jana mmepoteza dhidi ya Azam, alafu hii leo mtakutana na Simba, mtamfanya nini?
Yaani Simba sisi hata pale tulivyomaliza na Azam pale pale Simba angeletwa vile vile, tuko robo tunaweka tena ule mwembe wa uani, tukitikisa tunachukua ule mwembe wa uani 4 mfululizo. Muulize yeye lini anakumbuka kamfunga Yanga. Ule ni mwembe wa uani ule, tunadukua tu kila siku kila kukicha. Yaani kama mke umeoa, ukirudi kisheria lazima akupe tendo la ndoa. Yaani Simba ni kama mke wetu, tukirudi anatogea tendo letu la ndoa, tuna enjoy maisha.